Mamlaka niliyokabidhiwa na kutunuku shahada ya uzamivu ni Doctor of Philosophy ya Chuo Kikuu Mzumbe.
RAIS MSTAAFU wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambaye ni mkuu wa Chuo Kikuu cha Mzumbe, Dr. Ali Mohamed Shein amewataka wahitimu wa elimu ya juu kuhakikisha wanazingatia nidhamu katika utendaji wa kazi, kwani elimu pekee haisaidii kuweka ufanisi katika utendaji wa kazi. Dr. Shein amesema hayo katika mahafali ya 22 ya Chuo Kikuu Mzumbe yaliyofanyika kampasi kuu ya Morogoro, ambapo amesema kuwa kuna haja kwa kila mhitimu wa elimu ya juu kuhakikisha anaitumia vizuri elimu yake ili kuleta tija kwa taifa.
Ndugu wanajamii wa Chuo Kikuu Mzumbe, wanafunzi ambao leo tumewatunuku kundi hili wale shahada ya uzamivu na baadaye watafuatia shahada nyingine, tunawaita jina la wahitimu na wanastahili pongezi za pekee, kwani kusoma si kazi rahisi, ni kazi ngumu, si sawa sawa na kazi ya kula ice cream. Ice cream ukila unaramba basi, na ukishaanza mpaka uimalize. Kusoma ni safari katika maisha ambayo barabara yake haiko tambarare, bali ni yenye matuta na mashimo, na katika safari hiyo inahitajika jitihada maalum, ustahimilivu, kujiamini na kutokukata tamaa, yaani moyo makini na wenye matumaini. Zaidi ya hayo, elimu lazima iende sambamba na nidhamu. Nidhamu ni jambo kubwa sana. Bila nidhamu, aliyepata elimu atakwaya, atakuwa dhaifu, kwani sifa atakayoipata baada ya kupata shahada yake, hasa shahada yake au shahada yake, sifa hiyo itakwaya kwa kuwa hana nidhamu. Bila kuwa na sifa hizo, basi mtu hawezi kufikia mahali anapotaka kwenda. Lakini wahitimu wetu mmefanikiwa kufika mahala pazuri mlipokusudia kwenda, na bila shaka wakati wote wa masomo yenu mlizivaa sifa hizo tulizozitaja leo na ambazo mmefanikiwa. Ndugu wanajamii ya Chuo Kikuu Mzumbe na wageni waalikwa, napenda niushukuru kwa dhati sana uongozi wa Chuo Kikuu Mzumbe ambao umeshika usukani wetu jasiri na weledi, kaimu makamu mkuu wa chuo Profesa William Magoha na wasaidizi wake wote wawili kwa kazi nzuri wanayofanya, Dr. Eliza Mwakasungula na Profesa Ali Mushi kwa kazi nzuri wanayofanya na kuendelea kukijengea heshima na uwezo mkubwa na umaarufu chuo chetu cha Mzumbe ili kiendelee kwa kisima cha kutoa taaluma na utaalamu bora unaokidhi mahitaji ya sasa ya elimu duniani. Nasema asanteni sana nyote kwa kazi.